Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, unatazama kipindi Mbiu ya KTN na mimi utaniita Nicholas Wambua. Moja kwa moja katika kaunti ya Nandi, mwanariadha bingwa wa mbio za kuruka viunzi mita 400 Nicholas Bett amefariki mapema leo katika ajali ya barabarani eneo la Lessos, kaunti ya Nandi. Wakithibitisha ajali hiyo, maafisa wa trafiki wamesema huenda tuta lililoezekwa eneo la ajali hilo lilisababisha ajali hiyo kwenye barabara ya Eldoret kuelekea Kapsabet. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti, na sasa hivi mtazamaji naye mwanahabari wetu Elvis Kosgei kutoka maeneo hayo na aweze kutuarifu mengi zaidi akiwa pale mjini Eldoret. Elvis, hujambo? Karibu sana kwenye Mbiu ya KTN. Hebu tuarifu ajali hii ilitendeka saa ngapi?
Naam, Nicholas, ajali yenyewe ilitendeka mida ya saa 12:30 mida ya asubuhi katika eneo hilo, ambapo kwa kweli biwi la simanzi limeonekana kugubika, hasa familia. Tumeona kwamba marafiki pamoja na jamaa, kwa kweli ni jambo ambalo limetutulisha nyoyo, na tukaweza kuona kwamba wanariadha hasa pamoja na familia wakaweza kufika katika eneo la ajali, na kwa kweli wengi waliona ni kama mti mkuu ambao umeigwa, na kwa kweli nyuni ukawa mashakani. Lakini kwa mujibu wa baadhi ya wadau ambao tumezungumza nao ni kwamba mida hiyo asubuhi gari lenyewe lilikosa mwelekeo baada ya kuweza kuligonga lile tuta ambalo lilikuwa katika eneo lile, na baadaye likaweza kubingiria na kuweza kujipata katika ule mteremko ambao uliweza kuingia. Na wakazi wanasema kwamba si mara ya kwanza pametukia tukio kama hilo, hivyo wakawataka wadau wanaohusika kuweza kuwajibika pakubwa na kuhakikisha kwamba ile barabara isiwe ni yenye kuleta songongwingo. Muda kufikia sasa tumeweza kupata habari pia kwamba gari aina la matatu limeweza kugongana na lori na watu wawili wakafa papo hapo. Tunaambia kwamba ni kilomita 2 hasa kutokea eneo pale. Kwa hiyo kwa mujibu wa Joseph Bett ambaye ndio baba yake marehemu Nicholas Bett, anasema mida ya asubuhi ni marehemu Nicholas Bett alizungumza na mkewe mida ya asubuhi, baadaye simu ikakatika. Mkewe alipojaribu kuirejesha ile simu hakuweza kumpata, na walipojaribu kudadisi dadisi, basi baadaye wakaweza kupokea simu ambapo kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa katika eneo la tukio, akamwambia kwamba kuna ajali limetukia hapa japo hatujui ni nani. Baadaye wakakimbia katika eneo lile ambayo ni katika barabara ya Napkoi kuelekea Kapsabet, takriban kilomita 35 kutoka mji wa Eldoret ambapo kulikuwa na hilo tukio. Baadaye walipoenda kugundua kwamba mwenda zake alikuwa kwenye gari hilo aina la Prado, na tunataarifiwa kwamba bingwa huyo ama mwanariadha huyo hakuwa amejifunga labda ule mshipi ambao ungeweza kumsaidia. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunafuatilia. Baadaye wakaja katika hospitali ile ya Eldoret Hospital ambapo penye mochari yake mwili wa mwenda zake umekuwa ukihifadhiwa. Tukaona jamaa na marafiki Conseslus Kipruto, Asbel Kiprop, Nixon Chepseba wakaja kutoa rambirambi zao, huku wengi wakisema kwamba mwenda zake alikuwa mchangamfu, mchaji Mungu, mtu mkarimu tu ambaye aliweza kuwahusia wanariadha chipukizi katika kufanikisha maazimio yao ya pale hivyo. Lakini vile vile tuliweza kupata zile hisia za familia, tukaona mamake mzazi kwa kweli alikuwa na lile wingu la majonzi, tukaona kwa kweli hajaweza kufurahia hasa lile jambo ambalo lilitukia, huku babake Joseph Bett akisema kwamba hakutarajia kwamba siku hii ingekuwa jinsi ilivyokuwa, manake mwanawe tayari alikuwa na mipango kwamba angeweza kufungua kambi yake ambapo angeweza kuwahusisha wale vijana chipukizi na kuhakikisha pia wanakuwa mabingwa kama yeye. Kwa hiyo si kaunti ya Nandi tu bali kaunti ya Uasin Gishu inaomboleza. Itafahamika kwamba mwenda zake alizaliwa mwaka 1990 katika eneo la Simat, ambapo familia yake katika chimbuko hasa tunaambiwa kwamba ni eneo la Ndalat ambapo waliweza kutokea. Kwa hiyo tayari familia imetoa ripoti na imesema kwamba maandalizi tayari yamewekwa mipangoni ili tujue kwamba ni siku gani patakuwa na ratiba hii na hii, ili tujue pia mazishi ya mwenda zake yatakuwa katika eneo gani. Nicholas Wambua.
Kwa hivyo labda Elvis, baada ya kuzungumza na wale maafisa wa trafiki eneo hilo, wanasema nini hasa sababu ya ajali, nini ilifanya kwamba hili gari likabingirika na kusababisha kifo cha mwanariadha huyu?
Kwa mujibu wa maafisa ambao tulizungumza nao Wanasema baada ya gari lile la aina Prado kugonga lile tuta likabiringika kwa huo mteremko ambao tuliuona. Kwa hiyo wanasema huenda wameufunga ule mshipi ambao kwa kweli ungemsaidia kutomrusha jinsi ilivyoweza kumrusha nje. Manake kwa mujibu wa watu ambao walifika katika eneo la tukio saa mida ya asubuhi, walisema kwamba waliupata mwili wa mwenda zake ukiwa nje, na walipojaribu kuchunguza ni nani, baadaye walipojua basi wakajua kwamba hizo habari kwamba alifariki papo hapo. Kwa hizo ni habari ambazo tumeweza kukusanya kutoka kwa maafisa wa trafiki, vile vile kwa wakazi wa eneo lile ambao walikuwa kipindi hicho hasa waliposhuhudia ajali hiyo ilipoweza kutokea.
Na Elvis, kuna taarifa kwamba wanariadha wengine wenzake wameweza kuzungumza kuhusiana na hili tukio. Hebu tuarifu mengi zaidi, wamesema nini na vilevile kutoka kwa serikali ya kaunti?
Naam, kwa mujibu wa Conseslus Kipruto, mwenda zake Nicholas Bett alikuwa mwanariadha mchangamfu, mwanariadha karimu, mwanariadha ambaye siku zote alikuwa anapenda kuwahusia hasa wale wadogo zake. Alisema kwamba kipindi walikuwa kule Nigeria, hasa utakumbuka siku za pale nyuma, kulikuwa na yale mashindano, na kwa kweli alikuwa mchangamfu. Naye Janet Jepkosgei, mwanariadha mwenzake, alisema kwamba mara nyingi alikuwa ni mchaji Mungu, mtu ambaye siku zote anaamini kwamba kabla ya kufanya kile jambo hakikishe kwamba amemweka Mwenyezi Mungu mbele. Vile vile tukaweza kusikia kutoka kwa familia yake, walimsifu tu kama jamaa ambaye hakuwa na tatizo la mtu, hakuwa na doa, hakuwa na taksiri yoyote na mtu, na ni mtu ambaye alihakikisha kwamba mambo yake yanakwenda sambamba na jinsi alivyoweza kuipangia. Hata hivyo, majirani ambao wanatokea eneo la Simat wanasema kwamba alipokuja kule kijijini, basi alikuwa ni wenye kuwachangamsha na hasa kuweza kuwahusia tu vijana wale chipukizi ambao wangetaka kuibuka katika siku zao za alafu, basi wangeweza kuimarika ama kuboresha vipaji vyao ambavyo wengi wanahisi kwamba vilikuwa vinaoza na kuozeana kwenye mabua. Kwa hiyo labda usemi tu wa mti mkuu kiigwa ndege wa mashakani ndio msemo ambao utahalisi hali halisi ambayo tumeshuhudia katika eneo lile la ajali.
Kwa hivyo Elvis, mwisho kabisa, labda mipango inakuwaje sasa? Kuna watu ambao ama familia wameweza kuwaarifu kuhusiana na mipango kuanzia sasa baada ya mwili wa mwenda zake kupelekwa katika hifadhi ya maiti?
Naam, tumetaarifiwa na Joseph Bett ambaye ndio baba yake, amesema kama familia sasa hivi wameelekea katika eneo la Nandalat, kaunti ya Nandi, waweze kukusanya mawazo, waweze kupata labda hisia vile vile kutoka kwa jamaa na marafiki, basi iliweze kuja na ratiba ambayo itakuwa makususi kuweza kutoa hasa ni siku gani ambayo itakuwa mwafaka wa kuweza kumwaga kwenye sherehe za mwisho za mwenda zake. Kwa hiyo vile vile wamesema wanariadha wale ambao wataweza kuhusika basi wataweza kuja pamoja, endapo kuna msaada wote ule ambao familia ingehitaji basi wangeweza kuja. Itafahamika kwamba mwenda zake tu alikuwa na familia changa. Tunataarifiwa kwamba mkewe tu ambaye waliona mwaka 2012 basi aliweza kufika tena tu katika ile mochari katika ile hospitali ya Eldoret ambapo kwa kweli walionekana wamejawa na simanzi. Kwa hiyo ratiba mahususi itatokea hivi karibuni na tutakuwa ni wenye kuwapasha hasa ni yapi atakayojiri katika eneo la Simat.
Naam, kutoka Eldoret, Elvis nasema ni asante sana kwa kuzungumza nasi kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Nasi hapa kutoka KTN News tunasema kwamba Mola anailaze roho yake mahali pema peponi. Mtazamaji, watu watatu katika ajali ya barabarani kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha gari la abiria na lori la masafa marefu karibu na shamba la Kari, kilomita 10 kutoka Naivasha mjini. Lori hilo lilikuwa likielekea Nairobi kwa mwendo wa kasi kabla ya kugonga mtu kisha kuligonga gari la abiria. Abiria 7 walipata majeraha.
Nilikuwa natoka safari Nairobi, Nikakuta jam, na katika kuondokea jam nikakuta kwamba kuna accident ambayo imefanyika mahali hapa Naivasha, na kutoka kuangalia nikagundua kwamba ni my brother, driver ni my brother ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari, lakini nimekuta wameshaondolewa. Na kwa hivyo kwa sasa sina mambo mengi ya kusema, maana sijaelewa hasa ile accident ilitokea kwa njia gani, lakini nimeelezewa kwamba ni trailer ambayo ilikuwa tayari imegonga mtu. Sasa katika kuondoka kutoroka, akakutana na hiyo Nissan ikitoka upande wa Nairobi na akaweza kuigonga.
Kuna venye huyo jamaa alikuwa anatoka na hii side, amekuja hivi ndo akapatana na hiyo transist kumgonga ndo ika lose control, alafu ikapatana na hiyo Nissan. Hivyo ndo imehappen. Mimi nilikuwa tu hapo hivi.
Na mtazamaji, watu wengine watatu wameweza kufariki wakati wakizidi kupokea matibabu, na ni ambao walihusika kwenye hiyo ajali, walikuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha. Kwa hivyo basi idadi ya waliofariki kutokana na hiyo ajali sasa inafika watu 6. Tukisonga mbele ni kuwa wapiga mbizi katika kaunti ya Murang'a wamejumuika na wenyeji kutafuta miili ya vijana wawili waliozama katika mto wa Rupingazi huko Embu mjini. Wawili hao walio na miaka 14 na miaka 17 walizama baada ya kutoka kanisani, kisha wakaamua kufanya matembezi wasirudi tena nyumbani.
Tumetumwa huku Embu kusaidia watoto waliingia kwa mto wakapelekwa na mto, na sasa tuko huku tukalala huku. Saa hii tumeamkia, na elimu yetu kubwa sana ni kutoa hao watoto, lakini zile challenges tuko nazo kubwa sana, hii mto iko na spidi kubwa sana, lakini bado tunang'ang'ana. We hope lazima ile kitu imetuleta hapa tutimize.
Kusema ukweli, hatujapata support kutoka kwa County Government of Embu. Actually, hakuna mtu yoyote wa County Government of Embu ameweza kufika hapa.
Nashukuru kwa sababu jana tuliweza kupata divers kutoka kaunti ya Murang'a. In fact, walifika hapa jana saa 1 ya usiku na wakaweza kukuja wakaona, tukawazungusha mto kisha tukawapeleka mahali pa kulala ili waweze kuamkia kazi asubuhi.
Na msichana wa umri wa miaka 12 na mwanamke wa miaka 25 wamebakwa katika eneo la Namanga mpakani mwa Kenya na Tanzania, huku visa vya aina hiyo na wizi vikiripotiwa kuongezeka. Waliotenda unyama huo wanadaiwa kuingia kijijini humo siku ya Jumatatu saa 7 usiku kisha kuondoka saa 12 asubuhi baada ya kuvunja nyumba tatu. Waliiba shilingi 11,000, simu na vifaa vingine vya thamani, huku visa vya utovu usalama huko Namanga vikiripotiwa kuongezeka. Maafisa usalama wamelaumiwa kwa kulegea kazini.
Nataka kuthibitisha ya kwamba kulikuwa na uwizi na unachizi hapo Namanga, na nataka kusema pole kwa watu ya Namanga kwa sababu hii kitendo si ya kawaida, na ninajua officers wangu wamesembea kwa kazi, lakini nawahakikishia kwamba mimi mwenyewe nimechukua hatua na nitahakikisha ya kwamba officers ambao watasembea kwa kazi yao tutachukua hatua, na pia nitahakikisha ya kwamba patrols imefanywa ya kutosha na hawa wakora wamesakanywa.
Ananiambia nipe hela ambayo ufanyie kazi. Nikamwambia mimi sina kazi muda mrefu hapa, kwa hiyo sina hela. Wakachukua wallet yangu na 1,100 ya Tanzania. Akaichukua. Akaniambia unamjua baba nyumbani? Nikamwambia simjui. Akaniambia kwa hauna pesa, vua nguo. Mimi sikutaka kuvua nguo, akanivua mwenyewe.
Ila kile kitu walichotufanyia kibaya ni mtoto ambaye ananiita mjomba.
Amekuja kututembelea na ni basi wamemfanyia walivyomfanyia. Kitendo hicho ambacho wamemfanyia cha unyama kimetukera, na tunaomba Mungu amsaidie huyu mtoto aweze kurudisha hali yake ya ufahamu kwa haraka, maanake hiyo hali mara nyingi huwa inadhuru watoto.
Saidia wa maskini nini yuko kwao, kila siku anavamiwa, anachukulia kitu na mtu akikufunjia mlango wewe saa hiyo haina silaha, mtu amekukujia na silaha wewe huwezi kujizulia. Lakini security kama iko area yote kama iko na security, anaogopa watu, haiwezi ingia ovyo ovyo nyumba watu.
Kwingineko, mamlaka ya uhifadhi wa mazingira NEMA imebomoa jengo la kibiashara la South End Mall lililoko kwenye barabara ya Lang'ata jijini Nairobi. Mipango ya kubomoa jengo hilo ambalo limejengwa katika mkondo wa maji ulianza mwaka 2016 lakini ikacheleweshwa na kesi zilizowasilishwa mahakamani. Leo matingatinga kutoka mamlaka ya NEMA nchini na ulinzi katika chini ya ulinzi mkali wa polisi alianza kubomoa jengo hilo ambalo linamilikiwa na aliyekuwa mbunge wa Bobasi Stephen Manoti. Mwandishi wetu Mark Namaswa alikuwepo wakati wa zoezi hilo la ubomoaji huo. Na idara ya elimu katika kaunti ya Mandera imepokea msaada wa vifaa vya uhandisi na teknolojia ya kisasa vya gharama shilingi milioni 120 kutoka kwa serikali ya taifa. Mtazamaji, vifaa hivyo vitasambazwa katika taasisi za mafunzo ya kiufundi kuwasaidia vijana kujikimu na elimu, haswa baada ya serikali ya kaunti ya Mandera kupitia taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Mandera MTTI kuwapokea vijana 284 watakaopata mafunzo ya kielektroniki, kiufundi na kadhalika. Alipokea mchango huo afisa mkuu wa elimu kaunti ya Mandera Abdi Mohamed aliyezishukuru jitihada za serikali kuu juu ya zile za serikali ya kaunti kuziba pengo na kuwezesha vijana kupata mafunzo.
Unaona sasa kamerushwa hiyo 5K na ako na receipt.
The government has invested a lot in terms of infrastructure. That is the first thing. They built the institution, they have built the classrooms, they have built the workshops, we have supplied the equipment, we are training their teachers on how to use the equipment. Your role is only to come. And I would like to add one point is this. We have what is referred to as TVET reforms in this country. And one of the areas of TVET reforms is the funding of TVET education in this country. What you need to do, you go to help, apply for a loan, get a loan, come and study. After you are working, then you start repaying the loan just like any other student who has joined the university. So I'm appealing to the youth, please come, enroll yourself for courses in our TVET institution. At the end of it, you are going to benefit, your family is going to benefit, the country is going to benefit, the county is going to benefit. And this one, the standard of living in the county will improve.
The county government of Mandera is also sponsoring all the students joining this institute. We have already budgeted 10 million shillings for this financial year as scholarship for these students. I'm urging the Mandera youth to come and enroll at this institute at free of charge so that that will reduce the unemployment in this county.
The county government has invested heavily in this institution. The national government has only put up the tuition and administration block, and the county government has fenced the institution. It has put up the hostels. It has put up teachers' houses. Now they are constructing two Workshops, and they are connecting water to the institution, while the national government is providing the teachers and recurrent funding and a bit of development funds for the institution.
The challenge is now up to us to ensure that our children and our people benefit from these equipments that have been brought to us. As leadership, we are going to make sure that we sensitize our people. We advocate advocacy programs so that who might not be getting this opportunity will benefit.
As leaders, will not leave any stone unturned to make sure that people will sensitize them for them to come for this, to take up opportunities. There is no doubt that in future this place will be more even demanding. The technical colleges will be more demanding than university schools. So we are asking our people, people of Mandera, particularly the youth, to join these technical training colleges.
Shughuli za matibabu katika hospitali ya Embu Level 5 huenda zikakwama kutokana na uhaba wa wauguzi na madaktari. Kamati ya bunge la kaunti kuhusu afya imefichua hali mbaya katika hospitali hiyo baada ya kufanya ziara ya ghafla katika hospitali hiyo ikiongozwa na mwenyekiti Muturi Mwombo. Kamati hiyo imesema kuna haja ya kushughulikia swala hilo mara moja ili kuepusha wagonjwa na masaibu wanaokumbana nayo kwa sasa.
On average, if the three CEOs by 12, they had managed to see around an average of 80, yet we have expecting about 800 patients. That can assure you by 6 today, they will only have managed to see like 200 patients. What about the other 600? It means the shortage of nurses is biting.
The hospital is clean. The truth is that we have been able to interact with the nurses, we have been able to interact with the clinical officers, we have been able to interact with the doctors. And the truth is actually we require more personnel. More personnel is required in this hospital. And we are going to do what is very possible as a committee member to regulate this matter so that this matter can be owned by the entire house, so that at least we can be able to work the journey together.
Na hospitali ya kaunti mjini Kitui kwa mara ya kwanza upasuaji wa ubongo kwa mgonjwa ambao ulifanikiwa. Upasuaji huu uliongozwa na daktari bingwa wa neurolojia Samuel Njiru. Serikali ya kaunti ya Kitui imekuwa ikiwapa kandarasi madaktari bingwa kutoka Nairobi kuja Kitui kufanya upasuaji huo, kwani hospitali hiyo ina asasi na vifaa vyote vinavyohitajika kwa upasuaji wa ubongo. Akizungumza baada ya kumtembelea mgonjwa mmoja wa huo uchaguzi, mtazamaji, haya ndio yalikuwa maneno yake gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu.
The surgery took about 2 hours. We used the local staff who are here. In fact, they didn't come with any instruments. We used the local staff, the anesthetists, the nurses, the surgical equipment, everything was from Kitui. And like the governor said, the next level we need to move to is to introduce HDU ICU so that we can even do more complex, like possibly even open heart surgeries. We can do kidney transplants because all these specialists are ready and able to come to Kitui and actually partner with Kitui.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo naomba nipate mapumziko kifupi tu, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi na sehemu ya pili ya taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Salia hapa kwenye KTN News.